Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena Allah subhanahu wa ta'ala ametukutanisha katika msimu mwingine tena katika mihadhara mikubwa kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam. Na leo mimi ndio nimekuwa mfunguzi, na naomba Allah ajalie uwe ufunguzi wa kheri. Ndugu zangu, mada yangu inasema huu ndio usiku wa qismatur rizqi. Nini maana qismatur rizqi? Kugawanywa kwa riziki na kugauliwa kwa riziki. Allah subhanahu wa ta'ala katika polisi zake, katika taratibu zake, hurenew mambo ya waja wake kwa mwaka mara moja. Nikisema hurenew, kila mtu kanielewa. Maana yake hufanya, hukagua tena upya na hufanya kuwa kwa upya mambo ya waja wake. Hapo nyuma kabla hatujaumbwa, Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kadiria kila jambo, na ndio maana imekuja hadithi iliyo sahihi, awwalu ma khalaqa Allahu al-khalqa, awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, kitu cha kwanza kabisa alichokiumba Allah ni kalamu. Alipokiumba kalamu akakiambia uktub, kalamu andika. Kalamu ikasema wama aktub, niandike nini ya Rab? Allah akasema uktubil maqadira kullaha, andika qadari, makadirio, pilika na mambo yote ya waja wangu katika maisha ya dunia. Kwa hiyo kila kitu katika ulimwengu huu kinakwenda kwa mipangilio na mipango na matakwa na idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna linalokwenda by mistake. Tunaelewana eh? Na kila mmoja wetu amekwisha kadiriwa mambo yake kadhaa wa kadhaa tangia haujaumbwa na haujaja duniani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika taratibu zake hurenew tena, huongeza, hupunguza mambo ya waja wake katika usiku wa qismatur rizqi. Na hapa kabla sijaingia in deep katika mada yangu, ni upi usiku wa qismatur rizqi na ikhtilafu zilizopo baina ya maulama. Maana maulama wa Kiislam wameikhtilafiana juu ya usiku mbili. Wako waliosema ni usiku wa nusu ya Shaaban na wako waliosema ni usiku wa Lailatul Qadri. Kabla sijaingia kipi ni kipi na kipi ni sahihi zaidi na kipi kina nguvu zaidi na dalili katika Qur'ani na Sunna zimeelemea upande gani, naomba nikupeni kwa mukhtasari wa hali ya juu masala machache kuhusiana na riziki.
Kwa sababu mbio zote tunazokwenda leo sisi, sababu ni nini? Sababu ni nini? Ni riziki. Fitna zote zilizopo baina yetu, kuhusudiana, kurogana, kupigana vijicho, kufanyiana fitna, kufanyiana figisu, kufanyiana kisokoro kwinyo, yote ni nini? Riziki tu. Na kwa taarifa yenu, ala qadri al-ahdaf takunu sur'atu al-intilaq, kadri target zilivyo ndivyo ukasi wa mwendo utakavyokuwa. Kwa taarifa yenu, Qur'ani tukufu katika kuliendea suala zima la riziki haikutuambia twende mbio mchaka mchaka chinja mchaka mchaka. Qur'ani hakuna pahala iliposema unapotafuta riziki nenda mchaka mchaka chinja. Ehe, aliyeselema alija, si ndio hivyo eh? Qur'ani haikusema hivyo. Qur'ani inasema riziki inaendewa kwa kutembea na sio kwa kwenda mbio. Katika Qur'ani tukufu kuna mwendo mbalimbali. Mfano, wakati wa kuiendea swala ya Ijumaa, Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah, adhana ya swala ya Ijumaa itakaposomwa, wito wa siku ya Ijumaa utakapotolewa, mfanyaje? Fas'au ila dhikrillahi. Fas'au manake unajua kutrot. Kuna tofauti baina ya kukimbia na kutroti na kutembea. Sawa? Kwenda mbio, kukimbia, kutroti na kutembea pole pole. Fas'au ila dhikrillahi, swala ya Ijumaa muiendee kidogo, muchanganya nini? Mchanganya nini? Mwendo. Ndanielewa eh? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika kutafuta riziki hakuna pahala kasema nendeni kwa mwendo uliokasi, kasema relax, tembea kawaida tu. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, yeye Allah ndiye aliyeijalia ardhi kwenu kuwa kwenu nyinyi dhalili. Famshu fi manakibiha, kasema famshu, kasema fas'au, kasemaje? Nini tofauti ya fas'au na famshu? Fas'au ni mwendo wa kuchanganya, una troti kidogo, changanya mwendo eh? Katika kuiendea swala ya Ijumaa. Katika kuiendea riziki kasema famshu fi manakibiha, tembeeni pembezo, katika pembezo, yani pembe zake, yani tumeelewana eh? Tembeeni katika pembe za ardhi. Hakusema kimbieni. Walidhalika, wangapi katika dunia hii wanakwenda resi sana, mchaka mchaka chinja, spidi 120, na vipato vyao ni vidogo kabisa. Uongo kweli? Na kuna ambao wakiwasha gari tu akafika ofisini, kitendo cha kushika kalamu yake mamilioni yameingia. Uongo kweli? Kitu pekee ambacho hakitaki papara wala pupa ni riziki ya Allah jalla fi ulah.
Na hii haina maana kwamba lala riziki itakuja, hapana. Katika polisi za Allah riziki haiji yenyewe mpaka uiendee, lakini katika kuiendea nenda pole pole. Tunaelewana Waislamu? Bibi Maryam alayha salam, mama yake Nabii Isa alayhi salam, alipokuwa mjamzito, ujauzito ule nani aliyemjalia? Nani? Ameingiliwa na mwanaume? Hajaguswa, ni bikra. Ujauzito ulipokuwa mkubwa na uchungu wa kuzaa ulipomfikia akiwa chini ya mtende, faajaaha almakhadu ila jidh'i nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Kisha ikaenda akaambiwa wahuzzi ilaiki bijidhi nakhla. Akiwa mjamzito, kapata ujauzito pasina kuingiliwa, ana stress za kutosha, sijui atawaambia nini watu wake, mimba hii ni ya nani? Uchungu, yuko porini. Uchungu ulipomfikia akawa chini ya mtende. Allah kuonyesha riziki haiteremshi moja kwa moja kutoka mbinguni mpaka wewe ufanye jambo. Eti Allah anamwambia Bibi Maryam, tikisa huo mtende. Mtende, mwanamke mdhaifu, tena yumo ndani ya uchungu, ujauzito miezi 9. Allah anamwambia ukitaka tende hizi utikise huu mtende ili ziweze kukuangukia nini? Tende. Kwa nini asimwambie Jibril, mja wangu ni dhaifu, ni mwanamke, mimba ya kwanza imemchanganya kweli, ana stress nyingi, watu watasemaje juu yake? Mwangulie tende, mwangushie tende. Maadama ni swala la riziki, fanya we hata kidogo, hata toka basi, usikae ndani. Hapo ndipo Allah atakuletea. Lakini katika kutoka kwako, toka kwa kumtegemea Allah na kwa kujituma kwa dhati na kutafuta riziki ya halali. Usiende mbio sana, utavunjika. Riziki haiendewi mbio kiasi hicho. Famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi wa ilayhi nushur, tembeeni katika pembe za ardhi na kuleni katika riziki yake, na fahamuni ya kuwa kwake nyote mtafufuliwa. Waislamu tuko pamoja? Falidhalika, nataka mufahamu ya kuwa kitu pekee katika vitu vingi ambavyo Allah mwenyewe kaahidi, akajicommit, akaweka dhamana, ni riziki zetu. Wakasema wanawachuoni wa Kiislamu, i'lamu ilman yaqinan anna Allah ta'ala dhamina lijami'i ibadihi ar-rizqa wala budda an tasila ila kulli nafsin qismatuha. Allah amedhamini kila nafsi, ameidhamini nitakupa riziki, na lazima kile alichokudhamini, alichokuandikia, akakukadiria, lazima kitakufikia utake usitake. Hata ukikikimbia, tonge alilokuandikia litakufikia mpaka Muhimbili, hali ya kuwa umevalishwa mashine ya kupumua. Utasikia madaktari wasema leo alhamdulillahi rabbil alamin, kaweza kunywa uji. Kumbe uji ile ni sehemu ya riziki aliyoandikiwa. Baada ya kunywa uji, baada ya nusu saa jamaa amevuta, kampa nafuu, ile tonge lake la mwisho alilomwandikia lazima aweze kulipata. Tuko pamoja Waislamu? Mnanielewa Waislamu? Falidhalika Allah subhanahu wa ta'ala, faqad kataba Allahu ar-rizqa 'ala al-insani wa huwa fi batni ummihi wa lam yakhruj ila ad-dunya ba'du. Allah amemwandikia kila mmoja wetu kipato chake, riziki yake, Bado angali ulipo ndani ya tumbo la mama yako, tena una masiku 120. 120 gawanya kwa 4 ni ngapi? 30 eh? 30 mara 4 ngapi? Ina maana mimba yako ilipofika miezi 4, Allah hapo sasa akakuandikia mambo manne. Hata kutoka hujatoka, riziki hujui ni nini, mpunga hujui ni nini, fedha fedheha hujui ni nini, hujui chochote. Anasema, anamwambia malaika, mwandikieni haya manne. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3208 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2643, hadithi iliyo ndefu, Bwana Mtume anasema inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yunfakhu thumma yub'athu ilayhi malaka wa yu'maru bi arba'i kalimat. Hakika ya mmoja wenu hukusanywa maumbaji yake katika tumbo la mama yake siku 40 za awali atakuwa ni tone la manii. Hii manii iliyoingia siku hiyo itakaa kwa muda wa siku 40. Mipango iliyokwenda shule. Hakika ya mmoja wenu hukusanywa maumbaji yake katika tumbo la mama yake siku 40 za awali atakuwa ni tone la manii. Kisha 40 ya pili atakuwa ni pande la damu. Kisha 40 ya tatu atakuwa pande la nyama. Kisha pande la nyama litavishwa kwa mifupa. Kwa hiyo 40 zimetajwa mara ngapi? Tatu. 40 mara tatu ni masiku 120. Ukigawanya kwa 4 ni 30. Ina maana ni miezi mingapi? Miezi 4. Tuko pamoja Waislamu? Baada ya kufika masiku 120, nisikilize vizuri sana, huna mwaka mmoja wala miwili wala 12, ndo kwanza una masiku 120 ndani ya tumbo la mama yako. Allah hutuma malaika, humwambia huyu mtoto aliyomo katika tumbo la mama yake, katika kizazi cha mama yake, muandikie haya manne yafuatayo. Jambo la kwanza, amalu, amali yako, matendo yako yataandikwa. Jambo la pili, riziki yako, kipato chako, mapato yako, income yako. Jambo la tatu, wa ajalu, ahadi yako ya kuishi duniani, utaishi kwa muda gani? Jambo la nne, wa shaqiyun au sa'id, pia pataandikwa kwamba utakuja kuwa nani mwema au muovu. Hapa sasa vijana wengi wanaweza wakaenda kombo na wakamkufuru Allah. Kumbe mimi nimeshaandikiwa tangia na masiku 120 ndani ya tumbo la mama yangu, ndo kwanza na miezi 4 nimeshaandikiwa matendo yangu kama ni mazuri au mabaya. Basi bwana, mimi ni fungu la kukosa bwana, msinilaumu. Hapana. Wanawachuoni wameifafanua hadithi hii wakasema kuandika hapa kuko namna ngapi? Kuna namna ngapi? Mbili. Jumla iliyokuja katika hadithi hii ni jumla ya aina gani? Khabariya au inshaiya? Allah yani anawaelezea malaika itakavyokuwa baadaye, na huyu mtoto mwenye umri wa masiku 120 atakuja kuwa nani? Au Allah anawaambia malaika, muandikieni huyo kwa mwema na huyu muandikieni kwa muovu. Hapana, Allah haandiki wewe uwe mwema na wewe uwe muovu, Bali anachoandika anakujua utakuja kuwa nani. Kwa hivyo anawaambia malaika mapema wafahamu kwamba yeye ndio bingwa wa mabingwa, yeye ndio mwenye ilmu, mtakuja kuona huyu atakuja kuwa nani. Mnanielewa eh? Jambo la pili, riziki yako. Riziki imeandikwa tangia una masiku 120 katika tumbo la mama yako. Je, kipato kile ulichoandikiwa kinaweza kuzidi au kupungua? Au ndo imeshaandikwa, ngoma imetoka? Jawabu, hapana, ngoma haijatoka. Katika vitu ambavyo vinaweza vikabadilika, ukawa multi-billionaire kisha ukaandikiwa katika usiku wa qismatu riziki, ufilisike, uporomoke, hii riziki imo. Au unaweza ukawa pangu pakavu tia mchuzi katika qismatu riziki, usiku wa qismatu riziki, Allah akamwambia malaika muongezeni kipato baba, ukatokea kuwa ukaibuka kuwa ni mshindi au kidedea kama mnavyosema. Nanielewa? Na mfano wa hilo ni matajiri wangapi Dar es Salaam hii wewe unawajua, background yao unajua, alikuwa hivi na hivi na huyu na hivi, na leo yukoje? Kwa hiyo masala ya riziki, kupanda na kushuka kwa kipato cha mtu na riziki ya mtu siyo jambo ambalo Allah kashalikadiria wewe ni mzee wa buku tu mpaka unakufa. Hapana, inategemeana na uchamungu wako, ikhlasi yako, yaqini yako na namna unavyojikurubisha kwa Mola wako. Mnanielewa Waislamu? Ama ahadi ya kuishi duniani, je, unaweza umri wako ukapungua? Ukaandikiwa huyu umri wake ataishi duniani miaka 63, umri wa Mtume Muhammad. Alafu katika dua zako, ya Rabbi umr tawil, ya Rabbi tawil umri, ya Rabbi, ya Rabbi. Je, Allah anaweza akakusikiliza akaongeza umri wako? Kuna kauli mbili ya wanawachuoni. Wako waliosema ndiyo inawezekana. Ushahidi wa hilo, Nabi Adam alayhi salam alionyeshwa siku moja faili la watoto wake katika manabii na mitume. Alikuta mmoja katika watoto wake umri wake katika manabii kaandikiwa aishi duniani miaka 40. Akasema, mbona mdogo sana? Ya Rabbi, mimi umenipa ngapi? 1000. Chukua kutoka kwangu 60, muongezee angalau aishi 100. Yule bwana akaongezewa. Adam, malakul maut alipomfuata akamwambia, baba vipi, mbona umewahi kuja? Mimi nina 60 za mbele. Akamwambia, hapana Adam, umesahau, umempa mtoto wako miaka 60 fulani bin fulani. Wakasema hii hadithi iliyokuja katika Qasasul Anbiya ambayo wanawachuoni wako walioikubali na wengine wakaitia doa na dosari, wakasema hii hadithi dalili ya kuonyesha kwamba umri unaweza kuongezeka. Upande wa pili wakasema hapana, hii hadithi hata kama ni sahihi, ile ilikuwa ni mahsusi kwa Nabii Adam. Umri wa mtu ukisikia ataongezewa umri, maana yake umri alionao utabarikiwa sana, atafanya mengi makubwa katika kheri mbalimbali. Jambo la mwisho katika mambo manne, atakuja kuwa muovu au mwema. Na hapa munifahamu kwamba Allah sote anatutaka tuwe wema, na ndio maana akasema wala yarda liibadihi al-kufr, Allah haridhii waja wake kumkufuru, katika suratu Zumar. Katika suratu Al-Hujurat Allah anasema wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun. Aya iko wazi kwamba Allah anachukia sisi kuwa makafiri, Na anachukia sisi kuwa mafuska, na anachukia sisi kuwa wenye kuasi, na anatupendelea imani, na ametupambia katika nafsi zetu. Kwa hiyo Allah anaposema huyu mwandikieni jambo la nne, atakuja kuwa nani, mwema au muovu, haandiki ili uwe mwema au muovu, bali anaandika utakavyokuja kuwa. Lugha nyepesi munielewe, ni kama vile anatabiri, ingawa neno la kutabiri kwa Allah halikubaliki, lakini nataka munielewe kwamba Allah namna alivyokuwa mjuzi, anajua mtoto huyu ambaye bado angali yumo katika tumbo la mama yake akiwa ana masiku 120 atakuja kuwa nani, mwema au mwovu. Thumma yunfakhu fihi ruh, baada ya hapo ndipo utapulizwa roho yako. Ndugu yangu Muislamu, nimesema ya kuwa katika mambo ambayo Allah amebeba dhamana, kabeba nini? Dhamana ya riziki zetu. Amebeba dhamana ni juu ya riziki zetu. Hakuna serikali yoyote duniani inayoweza kuwahakikishia wananchi wake riziki. Uongo kweli? Mpaka hilo taifa kubwa kuliko mataifa yote duniani, Marekani. Mimi nimekwenda kuitembelea mwaka 2018, wazungu kibao barabarani wanaomba watu, na wao ni choka mbaya, omba omba kibao kwao pia. Lakini Allah namna alivyokuwa mkwasi, tajiri kuliko matajiri wote, swala ambalo kajikomiti ni juu ya riziki zetu. Katika suratu Hud aya nambari 6 Allah anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yoyote anayeishi juu ya ardhi, hakuna mnyama yoyote anayeishi juu ya ardhi isipokuwa riziki yake iko juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana Waislamu? Na ndio maana katika suratu Turi ikaja wa fis samai rizqukum wama tuadun, na mbinguni pana riziki zenu. Yani anatufahamisha ya kuwa huko kwake mbinguni ana hazina isiyofilisika na riziki yako iko mbinguni. Wa fis samai rizqukum wama tuadun. Na katika masala ya riziki Allah ametofautisha baina ya vipato vya watu. Uongo kweli? Uongo kweli? Hili likoje? Allah amelithibitisha katika suratu Nahli aya nambari 71, anasema wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, na Allah amefadhilisha baina yenu juu ya baina yenu nyinyi kwa nyinyi juu ya riziki. Amefadhilisha. Kuna hawa kawapa kipato cha chini, mwingine cha kawaida, mwingine cha kati kwa kati, mwingine cha wastani, mwingine kipato cha juu. Kisha akasema famal ladhina fuddilu biradi rizqihim ala ma malakat aymanuhum, wale waliofadhilishwa wakapewa fadhila kuwa na riziki kubwa, wanapaswa warejeshe riziki walizopewa kwa wale ambao wanawategemea kutokana na familia zao, watoto wao na wale watumwa wanaowamiliki. Tumeelewana Waislamu? Na hapa nitaje sababu kuu mbili zinazopelekea kipato chako kuongezeka. Nitaje sababu kuu, sababu ziko chungu nzima za vipato kuongezeka. Ripoti zetu, harakati zetu, maneno yetu, vitendo vyetu kila siku vinapelekwa mbinguni. Swala ya alasiri na swala ya Alfajiri, sawa eh? Na kila Jumatatu na Alhamis hupelekwa mbinguni, sawa eh? Na kwa mwaka ripoti kuu yako na yangu kwa mwaka mzima faili limenona, hupelekwa mbinguni mwezi gani? Mwezi wa Shaaban. Bwana Mtume akasema fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim, nami nafunga sana katika Shaaban, napenda ripoti yangu ikipelekwa ya mwaka mzima, faili langu liwe limehitimishwa na ibada ya funga. Wakasema hadithi hii sahihi, hakuna pahala imesema Mtume alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban eti kwa kuwa ndani ya Shaabani kuna usiku wa qismatu rizqi. Wana wachuoni wa upande wa pili, tumeelewana eh? Kisha wakasema lugha ya sasa, kuna haja gani ya kuandikia mate wakati wino? Kuna haja gani ya kuandikia mate wakati wino upo? Wakasema Qur'ani imeweka wazi usiku wa qismatu rizqi ni upi kwa nasi ya Qur'ani. Sikilizeni sasa Qur'ani imesemaje katika suratu Dukhan kuanzia aya nambari 1 mpaka 6. Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Subhanallah. Allah anasema Hamim wal kitabil mubin, ninaapa juu ya kitabu kilichokuwa wazi kabisa. Kitabu gani? Kitabu gani? Qur'ani eh? Inna anzalnahu, hakika sisi tumekiteremsha hicho kitabu, fi lailatin mubarakah, ndani ya usiku ulio barikiwa, ndani ya usiku uliobarikiwa, ndani ya usiku wenye baraka. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni waonyaji. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Hapa sasa nataka upige mstari. Qur'an nasema fiha, ndani ya usiku huo. Usiku upi ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake? Usiku ambao umebarikiwa ndani yake. Fiha, ndani ya usiku huo, yufraqu kullu amrin hakim, hupambanuliwa, hubainishwa kila jambo ambalo ni lenye hukumu. Kwa hiyo usiku upi ambao Allah anasema ndani yake nitapambanua kila jambo, nitabainisha kila jambo, nitachambua kila jambo, nitadadavua kila jambo, ni ule usiku ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake, na ni usiku ambao umebarikiwa. Sawa eh? Rahmatan min rabbika innahu huwa as-sami'ul alim, ni rahma kutoka kwa Mola wako mlezi, kwani hakika yake ni mwingi wa kusikia na mwingi wa kujua. Ndugu zangu Waislamu, ukienda katika tafsiri za wanawachuoni mbalimbali kwa haraka haraka, Al-Mukhtasaru fi tafsir, mwanawachuoni huyu wakati anazungumzia huo usiku ambao Allah anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo hubainishwa, hupambanuliwa, huchambuliwa, hupangwa tena upya mambo ya waja.
Akasema fi hadhihi al-laila yufsalu kullu amrin muhkimin au muhkamin yataallaqu bil arzaqi wal ajal. Ndio masala sasa ya kurenew mambo ya waja, kwamba Allah anawaambia malaika, Sheikh unaitwa nani? Ahmad. Allah anaambia malaika, mja wangu Ahmad bin fulani bin fulani, mwaka huu uliopita riziki yake nilimwandikia icheze kwenye 5,000 10,000 kwa siku, kwa mwezi ana laki unusu au 30. Amenililia sana, sasa naamua kumfurahisha, mpeni kwa siku 300,000, kipato kinaongezeka. Allah kuongezee. Sema mimi changamka, nakwambia dua mimi. Allah kuongezee, Allah aongezee nyote, Allah tuongezee sote, atupe riziki bila ya hisab, ili tusiwahitaji waja wake na viumbe wake. Tuseme amin. Maana kumhitaji binadamu kazi bwana. Binadamu hata akikusaidia atakusema nyuma yako. Uongo kweli? Al-Imam Al-Hasan anasema Lailatul Qadri, anaulizwa fi kulli Ramadhan, usiku wa Lailatul Qadri upo katika kila Ramadhani unajirudia? Akasema i wallah, ndio. Liannaha la innaha la fi kulli Ramadhan, Lailatul Qadri hupatikana katika kila Ramadhan. Wa innaha al-lailatu allati yufraqu fiha kullu amrin hakim, ndio ule usiku ambao Allah hubainisha, hupambanua, hudadavua, huchambua na kurenew kila jambo lililokwisha hukumiwa katika majambo ya waja wake. Fiha yaqdi Allahu kulla ajalin wa amalin wa rizqin ila mithliha. Allah ndiyo sasa anasema fulani mwisho wake ni mwaka huu, Ramadhani hii hatomalizia, fulani Shawali hatofika, fulani muda wake ni bado sana, fulani mwakani ataumwa, fulani mwakani atafeli, fulani mwakani atapanda, fulani mwakani ataanguka. Yote huchambuliwa na kupangwa upya katika usiku wa Lailatul Qadri kwa nasi ya Qur'ani na kwa tafsiri mbalimbali ya maulama wa Kiislamu. Namalizia kwa Al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake alipoandika fiha yufraqu kullu amrin hakim, akasema ay fi lailatil qadri min al-lawhil mahfudhi ila al-katabati amri sana, yani ule usiku ambao Allah anagawa upya, anapanga na kupangua, anarenew mambo ya waja wake. Al-Hafidh Ibn Kathir anasema ni ndani ya mwezi wa Ramadhan na ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, anateremsha orda hizo kutoka kule kwake mpaka katika Lauhul Mahfudh, katika mbingu ya dunia. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwangu na ya kwako ayaboreshe zaidi katika Lailatul Qadri inayokuja. Huzuni zetu, majonzi yetu ayabadilishe kuwa ni furaha tele. Maradhi yanayotukabili, machovu, maumivu katika miili yetu, Allah ayaondoe na atupe nguvu na siha na atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika katika usiku wa Lailatul Qadri ambao ndio usiku wa qismatur rizqi. Tuseme amin. Waislamu, nimeacha akwali nyingi sana za wanawachuoni, ninaomba mtosheke na hilo. Wengi katika wanawachuoni wanasema usiku wa Lailatul Qadri ndio usiku wa qismatu arrizqi, na ushahidi wa hilo inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani tukufu ndani ya usiku wenye baraka nyingi. Ndani ya usiku huo hupambanuliwa, hubainishwa, huchambuliwa, Allah hurenew mambo ya waja wake upya ya mwaka mzima, mwaka unaokuja. Na ndio maana katika Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatil qadri, twende, wama adraka ma lailatul qadri, twende, Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Wanashuka nani sasa? Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika ndio usiku ambao wanashuka ndani yake kwa wingi, tena wakiongozwa na Jibril na wameshika mafaili ya watu. Ndio sasa taadilat, mambo yanarekebishwa, mambo Allah anayarunyu upya, anaambia malaika haya, shukeni na mipango ya waja wangu. Wanashuka na mipango ya waja na mafaili ya watu. Sasa wewe kumi la mwisho ndo kabisa una relax, unapatwa na uvivu, unacheza pool table, unacheza karata, unaangalia filamu, unachati na totos. Uongo uongo, unachati na nani? Na totos. Alafu malaika wameshuka na faili lako. Alafu baadhi yetu tunadhani Lailatul Qadri saa 9 usiku. Lailatul Qadri inaanza magharibi, jua likizama tu malaika washashuka. Wewe umemaliza kufuturu, piga fegi yako, una habari, faili lako linachambuliwa. Sasa huyu tunamuongezeaje? Mbona anakula fegi muda huu? Mwingine bangi, waliyadhu billah. Sasa huyu du hashish mpaka Ramadhani. Mwingine haya akaanza kuchacha, baby vipi? Vipi mfuturu salama? Mfuturu nini? Nini nini nini? Jibril anakuangalia, hey, anachati, anachongoza mpaka ndani ya Lailatul Qadri. Balai. Balaa si balaa. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au kuchapia au kutereza ni mapungufu ya kibinadamu. Namwomba Allah anisameh mimi, akusameh wewe. Namwomba Allah ayaboreshe maisha yetu, ayatengeneze mambo yetu, atupe nuru mbele yetu, atupe nuru nyuma yetu, atupe nuru kuliani kwetu, atupe nuru kushotoni kwetu, atupe nuru juu yetu, atupe nuru chini yetu. Ya Rabbi, kama ulivyowaruzuku mabilionea katika ulimwengu huu, nasi turuzuku bighairi hisab. Hakuna bilionea kama wewe. Tufungulie milango yote ya riziki, tufungulie milango yote ya kheri, na tusaidie katika kutumia mali utakazotupa. Ya Rabbi, tuepushe na umaskini na ufukara, kwani hakika ya umaskini na ufukara ni idhla kubwa kabisa. Ya Rabbi, tuepushe tusinyooshe mikono yetu kwa viumbe wenzetu, kama ulivyowapa nasi utupe, na mwisho wa siku utupe mwisho mwema ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Swali la kwanza, kwa nini wanawachuoni wana ikhtilafiana? Jibu lake ni ndefu na ni la kielimu. Miaka takriban 11 au 12 niliwahi kualikwa katika chuo kikuu cha UDOM katika mahafali, nikaombwa nifikishe mada ile, nikataja sababu 8 zinazopelekea na wachuoni kuikhtilafiana. Nitataja moja tu au mbili. Moja ya sababu, wanawachuoni wakati mwingine wanaweza kuikhtilafiana ikiwa kuna masala yamekuja, kisha masala yale hayana nasi, dalili sahihi na iliyo wazi ndani ya Qur'ani na Sunna. Wanachofanya wao sasa, wanatumia istimbat, ufahamu wao katika kulielezea lile jambo. Au dalili inaweza ikaja katika Qur'ani na Sunna katika masala fulani, wanawachuoni wakatofautiana, wakaikhtilafiana kwa sababu ya uelewa. Mfano, Al-Imamu Shafi'i ni miongoni mwa wanawachuoni wanaosema mwanamke akikushika kiganja kwa kiganja ukiwa una udhu, udhu wako umefanyaje? Umetenguka. Maimamu waliosalia wanasema hapana, mwanamke mkishikana kwa bahati mbaya udhu haujatenguka, mkishikana kwa matamanio ndo udhu umetenguka. Dalili ya Imamu Shafi'i, Aya ya 6 katika sura ya 5 Al-Maida, au lamastumun nisaa, udhu unatenguka au mtakapowagusa nani? Wanawake. Alimamu Shafi'i yeye anasema kugusa kuliko kusudiwa ni hivi, wenzake wakasema hapana, sio hivi. Kugusa kote kulikotajwa ndani ya Qur'ani ni kinaya ya kuingilia. Bibi Maryam amesema anna yakunu li waladun, nampataje mtoto? Walam yamsasni basharun, ili hali sijaguswa na mtu. Je, alikusudia hivi? Napataje mtoto wakati sijaguswa mie? Alikusudia hivi? Kwa hiyo wanaikhtilafiana, na kwa kuwa Allah kawapa akili nyingi, ufahamu mwingi, basi ikhtilafu yao ni rahma kwetu. Kwa hiyo wanatofautiana wakati mwingine kwa sababu ya dalili, huyu anahisi ana dalili kuliko mwenzake, au dalili yake ina nguvu kuliko mwenzake, au mwingine ushahidi umemfikia, mwingine ushahidi ule haujamfikia, au ushahidi wote umewafikia, lakini kila mmoja anatumia nini? Akili yake ya kuelewa. Kwa mfano, nyumbani kwako hapo wewe na mke wako hamtofautiani. Mke anataka makochi akae kulia, wewe unataka akae wapi? Kushoto. Ndio ikhtilafu hiyo. Kwa nini mnakhtilafiana? Mnatumia aya au hadithi? Wewe una aya anasema walkochi ikae kulia, huna. Wewe kwa mtazamo wako makochi yakikaa kulia patapendeza, kwa sababu ya uelewa, sio? Na hili pia lipo ndugu yangu. Natamani kutoa kisa kimoja cha masahaba, lakini muda hauruhusu. Basi kwa kuwa umesema ni muumini wa veterinari, nitakuja kukupa zaidi kule veterinari. Swali la pili la ndugu yangu anasema, shekhe, umetupa kauli mbili za wanawachuoni. Kauli ya kwanza wanaosema usiku wa qismatu rizqi ni usiku wa nusu ya Shaaban, na kauli ya pili ukasema ni kauli ya wanawachuoni wanaosema usiku wa qismatu rizqi ni usiku wa Lailatul Qadri. Na nikasema kauli hii ndio ina nguvu kwa sababu ina aya za Qur'ani na akwali nyingi za wanawachuoni wa Kiislamu. Sasa akasema ikiwa kauli ya pili inayosema usiku wa Lailatul Qadri ndio usiku wa qismatu rizqi, sasa usiku wa nusu wa Shaabani una nini? Una fadhila? Jawabu ndio. Katika sahihu ya Ibn Majah imekuja hadithi aliyoisahihisha al-Imamu Tabarani katika Al-Kabir, al-Imamu Al-Albani katika Sahihu At-Targhibi wat-Tarhib, inayosema inapofika usiku wa nusu ya Shaaban, Allah anawakagua waja wake, kisha anawasamehe waja wake wote, kasoro waja wake, kasoro waja wake, kasoro waja wake. Watu wawili hawapati msamaha wa Allah usiku wa nusu ya Shaaban. Wa kwanza mshirikina, na wamejaa siku hizi, jambo dogo mganga wa kienyeji, si mtaalam, ana mtaalamu wake, ukimpa pikipiki kuendesha hawezi mtaalamu yule. Na mtu wa pili yule mwenye roho ya chuki na watu, anagombana na watu wote, anachukiana na watu wote, roho ya kwa nini, hataki watu wafanikiwe, roho ya kisokoro kwinyo, huyo naye hasamehewi mpaka abadilike. Kwa hiyo ni usiku una fadhila, na hadithi hii yatosha kueleza fadhila yake. Wa mwisho anasema shekhe, umetuambia katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim imekuja hadithi mwanadamu anapokuwa na masiku 120 katika tumbo la mama yake, yani miezi 4, huandikiwa matendo yake, huandikiwa riziki yake, huandikiwa ahadi yake ya kuishi duniani, na huandikiwa atakuja kuwa nani, muovu au mwema. Baadhi ya vijana wanapata kisingizio kupitia hadithi hii, mwanangu we, mipango yangu imeshaandikwa long time, wacha nile bata tu, Mungu ameshapanga mimi nipinde. Kweli shekhe? Jawabu si kweli. Allah anachokiandika hapa hawaambii malaika muandikieni huyu apinde na huyu anyoke, kwa sababu Allah hana sifa ya kupendelea, bali ana sifa ya kutupenda sote.
Katika Suratu Zumar anasema in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, mkisema mkufuru Allah ni mkwasi, hana shida na nyinyi. Sawa. Wala yarda liibadihi alkufra, haridhii waja wake kumkufuru. Allah haridhii mtu kumkufuru, anaridhia watu wote wamwamini. Walakin Allaha habbaba ilaykumul imana, lakini Allah anawapendelea nyinyi muamini. Wazayyanahu fi qulubikum, akaipamba imani katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykumul kufra walfusuqa walisyan, amewafanya amechukia Allah kwenu nyinyi kukufuru, kufanya fuska na kufanya maasi. Kwa hiyo Allah anapenda sote tuwe wacha Mungu, bali anachokiandika anawaonyesha malaika upeo wa elimu yake. Huyu mtoto bado ni mdogo, ana miezi 4 katika tumbo la mama yake, atakuja kuwa hivi na atakuja kuwa hivi. Lugha nyepesi ni kama kutaja mambo ya baadaye atakavyokuwa. Tumeelewana eh? Na wala hakuandikiwe uwe na matendo mabaya na huyo awe na matendo mazuri. Anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu tumemuongoza katika njia, kazi kwake ama ashukuru au akufuru. Akasema tena faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anaitaka aamini, anaitaka kwa msimsingizie Allah. Tumeelewana vijana eh? Mwisho natumia fursa hii pia kualika katika mashindano ya Qur'an ya kijana wetu Sheikh Ali Saadun, mtu wa Qur'ani. Huyu ni mtu pekee anayeandaa mashindano ya kimataifa ya tajwidi. Jamani, Qur'ani imeteremshwa mwezi gani? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Na kuhusieni kama ambavyo leo Yanga, Simba, Azam, Majimaji, sijui Mazembe, sijui Wazembe wakichezaga unaenda ukosi. Usikose mashindano yote ya Qur'an. Tarehe 1 Aprili msikiti wa Idrisa, washiriki kutoka nchi mbalimbali, majaji wa kimataifa kutoka Masri na maeneo mbalimbali. Tarehe 9 tukutane uwanja wa Uhuru. Msiseme uwanja ni mdogo, njoeni. Ule uwanja mkubwa safari unafanya ukarabati, nadhani mmesikia eh? Na sisi tukakubali ukarabati upishe kwa mwaka huu, mwakani inshallah tutarudi pale pale. Tuseme inshallah. Kwa hiyo mule ndani tumeruhusiwa kuweka na maturbai na maviti, sehemu za parking, mzunguko wa ule uwanja, pichi tutautumia kwa tani yetu tumeambiwa. Kwa usiseme bana saa 12 ushajaa ule uwanja. Mbona Yanga na Simba toki jao unaenda mwanangu? Inshallah tukutane inshallah. Na kauli mbiu ya mwaka huu, Allah ana watu, na watu wake ni wepi? Ni watu wa Qur'ani. Ukitaka kuwa miongoni mwa watu wa Allah, jitahidi uwe mpenzi wa Qur'an. Sawa? Na ukiipenda Qur'an popote inaposoma uifuate. Tuko tayari inshallah? Naomba Allah tufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naomba Allah atufikishe katika mashindano yote ya Qur'an, atusaidie tuhudhurie katika mashindano yote ya Qur'an, tusikilize Qur'an yake kwa mapana na marefu, na tunamwomba Allah atushushie rahma zake na baraka zake na maghfira zake ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.